Tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu 2025 ndio siku rasmi ambayo Lil Wayne ametangaza ujio wa albamu yake ambayo inajulikana kama The Carter 6. Rapa huyo alizua gumzo Alhamisi hii baada ya kudokeza kuhusu mradi huo mpya mwishoni mwa tangazo la Super Bowl kwa Cetaphil. Ingawa haikueleweka wazi kama hilo lilimaanisha kuwa albamu hiyo itatolewa rasmi majira ya kiangazi, lebo yake ya Republic Records na Young Money baadaye zilithibitisha kuwa Lil Wayne amejiandaa kuachia toleo jipya la mfululizo wake mashuhuri wa Carter katika miezi michache ijayo. Of course, sisi wote najua kabisa kwamba Carter ni jina lake halisi ambalo alipewa na wazazi wake. Kuonekana kwa Wayne kwenye tangazo hilo la Super Bowl kulionyesha hisia zake za kutoridhika na kutopata nafasi ya kutumbuiza katika halftime show ya mwaka huu ambayo badala yake itamshirikisha Kendrick Lamar. Mitandao ya kijamii iliibua maoni haraka kwamba Lil Wayne alipaswa kupewa nafasi hiyo katika jiji lake la asili New Orleans. Katika tangazo hilo, Lil Wayne anatania kuhusu hali hiyo kwa kutumia kauli mbiu inayosema sote tuna hisia kidogo. Mara ya mwisho Lil Wayne kuachia album ni album ambayo ilikuwa inajulikana kama Carter 5 ambayo iliachika Septemba mwaka 2018. Ina maana kwamba imepita miaka 7 tangu Lil Wayne alipoachia toleo la tano katika mfululizo huo ulioanza rasmi mwaka 2004. The Carter 5 ilikuwa na mafanikio makubwa kwa Wayne ikishika nafasi ya kwanza kwenye chati za Billboard 200 na kuzaa vibao kama vile Apron na Don't Cry. Kama unakumbuka, Lil Wayne alidokeza kuhusu toleo la sita alipotoa The Fix Before the Six mnamo Septemba mwaka 2023. Endelea kwa karibu na Rama K Online kuendelea kupata updates kama hizi hapa. Mimi hapa najulikana kama The 5 Star Presenter.